Sijaona, nimeangalia kote, nimeona mimi nitumike kwako, maana kiti chako kimekuwa thabiti tokea mwanzo. Yesu, wewe ndiwe uliye Mungu mwenye nguvu daima, Mungu.
Asante sana Madame Nica. Mtazamaji wa Jitambue Forum, karibu tena katika sehemu yetu ya studio ambako tunakuwa na vijana mbalimbali ambao wanafanya mambo makubwa. Umesikia hiyo sauti ya upako tunasema. Leo tuko na mdada ambaye kwanza ni mjasiriamali lakini pia ni gospel singer, anaimba nyimbo za Injili. Ni public speaker, alafu pia ni mkurugenzi wa organization inaitwa Kwa Binti Organization. Huyu si mwingine ni Madame Nica anavyojulikana, lakini jina lake halisi ni Veronica Hekwe. Veronica, karibu sana kuwa katika studio yetu, na leo tunajisikia faraja kuwa na wewe, na imekuwa ni siku ya baraka kwa sababu kidogo tumefungua kwa utofauti wa baraka Mwenyezi Mungu.
Asante.
Yeah.
Yes, asante sana.
Karibu kwenye kijiwe chetu. Mara nyingi tunasema hapa ni kijiwe ambacho tunakutana na vijana ambao wanafanya vitu vikubwa kwa ajili ya kuwa inspire vijana wengine, kuwa motivate na kuwapa moyo na kuwafundisha vijana wengine ambao kwengine kwa namna moja ama nyingine ambaye anaitazama hii interview na yuko mbali, basi anaweza akapata kitu cha kujifunza kutoka kwako. Tunashukuru kwa kubali kuja kuwafundisha. Labda tuanze kwa upana zaidi. Yawezekana mimi nakujua kwa hizi kazi zako juu juu kwamba labda nakujua ni mjasiriamali, unaimba na nini, lakini pengine kuna namna ambavyo wewe unajijua zaidi ambavyo mtazamaji wetu wa Jitambue Forum angependa kukufahamu, si ndio? So nikupe nafasi ujitambulishe zaidi, wewe ni nani na unafanya nini na kwa nini unafanya hivi vyote unavyovifanya, kwa sababu mimi najua unafanya vitu vingi sana.
Asante na mshukuru Mungu kwa ajili kwanza ya ninyi, na pia nimshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuweza kufika siku ya leo, kwa sababu pia ni kibali.
Ndio.
Na kama vile ambavyo umeweza kunitambulisha, mimi kwa majina naitwa Veronica Tobias Hekwe au nafahamika kwa jina la Madame Nica.
Ndio.
Hilo ni jina ambalo nilijichagulia mwenyewe na nikapendezwa nalo kwa sababu ninafanya vitu vingi ambavyo vinakuwa nimekuwa ni brand yangu Nica.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wananifahamu kama Madame Nica, lakini mimi ni kijana ambaye ni mchapakazi, ni kijana ambaye ni mpambanaji, ni shujaa. Ninapenda kujituma kwa sababu asili yangu ndani yangu mimi ni mtu ambaye wa kujituma kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine. Na napenda pia kufanyika baraka kwa watu ambao wananitazama na wale ambao wanajifunza kutoka kwangu. Kitu ambako ningependa ukifahamu zaidi, kwa sababu umeniambia haufahamu zaidi.
Kwa minajili ya watazamaji wengine pia ambao wanakufahamu,
Yes. Kwa kitu ambako viko vitu vingi ambavyo navifanya na navifanya ili kusudi nisiweze kuwapo duniani tu bure.
Yeah. Ndio.
Ninaamini kwamba kila mtu yuko duniani kwa sababu.
Kwa lengo fulani. You have a purpose to be there.
Yes. Yes.
Okay.
And mimi nisipoweza kujituma na nikaweza kupambana nikavuka, ninaamini nyuma yangu kuna jeshi kubwa sana la watu ambao watashindwa kwa sababu ya kushindwa kwangu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kushinda kwangu kutafanya jeshi kubwa sana nyuma yangu liweze kushinda.
Ndio nimeshinda.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanahitaji kujifunza kutoka kwangu, lakini pia wako watu wengi sana ambao wanahitaji kuona mimi nafanya nini ili na wao wafanye.
Ndio.
Ina maana nikifanya vibaya, wako ambao watafanya vibaya. Na nikifanya vyema, wako ambao watafanya vizuri sana, kwa sababu mimi nilifanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo, hiyo ndio sababu kubwa ambayo inanifanya mimi niweze kufight, niweze kupambana. Niweze kupambana ili kuweza kuwaonyesha wengine kwamba inawezekana. Lakini katika kuwezekana, niwaonyeshe kwamba katika mafanikio ya kweli inawezekana kufanikiwa kwa njia ya halali. Maana mafanikio yako ya aina tofauti.
Ndio.
Naamini kwamba kila mtu anapambana kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni nini? Tunatafuta pesa ili tufanyie nini? Au kwani tunatafuta pesa? Hatuko duniani, hatukuja maybe kwa ajili ya kulala, kuamka, kwa ajili ya kula tu, mpaka miaka yako ambayo ya kuishi duniani itaisha, wewe utaondoka duniani. Hapana. Mimi naamini kwamba tuko duniani kwa ajili ya kazi, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya wale wenye shida waweze kupata msaada.
Wanaolia waweze kucheka na wenye huzuni tupate kufanya nini? Kuwafariji. Unafariji vipi? Tunaweza kuwafariji vipi? Tunaweza tukawasaidia vipi? Ziko njia nyingi ambazo tunaweza kusimama kwa hizo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wao wanakuwa na udhaifu wa namna fulani. Kwa hiyo sasa nimekuwa ni mtu ambaye ni mjasiriamali, lakini pia namtumikia Mungu. Nampenda Mungu kwa sababu bila Mungu mimi sio kitu. Na bila Mungu mimi nisingeweza kuwa hivi. Na bila Mungu siwezi kuwa na knowledge kwenye ufahamu wangu, siwezi kuwa na kitu cha kuweza kusema na wewe na mtu yeyote. Mungu ndo mwenye kutoa ufahamu, ndo mwenye kutoa maarifa. Kwa lazima nimpende Mungu. Katika kazi zangu zote ninafanya na tafuta hela ili ziweze kunisimamisha kwenye yale ambayo nataka kuyafanya, niweze kuyafanya, kwa sababu pesa inahitajika ili iweze kuwa kama ngazi ya kunipeleka kwenye kusudi ambayo nataka mimi kufanya nini? Kulifanya, na ambalo ni kusudi Mungu amenikusudia duniani. Lakini katika yote natoa muda wa kumtumikia Mungu, namwimbia Mungu, na washauri watu, na waombea watu wenye matatizo, wenye mapepo. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu pia.
Yeah.
Mimi nimezaliwa miaka iliyopita hapo kadhaa.
Okay.
Nimezaliwa, sitaweza kutaja umri.
It's fine. Yani kwa sababu unajua kwenye maisha ya kawaida haiamki tu ukajikuta huko kama ulivyo leo. Wewe ni mdada mmoja ambaye una mtizamo fulani hivi ambao ni mkubwa sana kwenye jamii.
Yes.
Mimi nimepata kujua siku kadhaa zilizopita kabla hatujakuwa na mazoea labda ya kuanza kuzungumza na kwa karibu mpaka kufikia kufanya interview.
Yes.
Nilikuwa nakujua ni mdada mmoja ambaye ulikuwa unachakarika sana. One day nakumbuka, I have to share this. Nakumbuka tumekutana na wewe nashuka mwendo kasi, wewe unatoka kutafuta samaki wapi feri, afu uko umevaa feri fulani, una motion yako fulani hivyo unaenda. So nimekuja kujua kwamba ni mdada fulani ambaye ni mpiganaji sana. Kwenye jamii tuna wadada ambao pengine wanafikiri urembo wao ni zaidi ya kila kitu. Hivi ni nini wewe kimekufanya mpaka mwisho wa siku ukafika ukawa Veronica huyu ambaye tunamuona, ukafanya kimfanya Veronica kama Madame Nica? Yaani hiyo imekuja kujaje? Kwa sababu najua unafanya ujasiriamali wa juisi, ujasiriamali wa mafuta, lakini unaimba kwa Mwenyezi Mungu, una organization yako. Hivi vitu vyote ulijengeka, yani ni process ipi ulipitia mpaka ukafika ukajengeka ukawa Madame Nica?
Kwanza nitoe nafasi ni Mungu. Wa kwanza ni Mungu. Halafu pili ni mimi. Kwanza ni Mungu, halafu pili ni mimi. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya vitu kwa sababu kuna watu wamewaambia fanya hivi utakuwa mtu fulani. Kuna wazazi wake labda walikuwa watu fulani au walikuwa ni wamepitia, wamekuwa na asili ya kuwa wao ni madaktari, madaktari, madaktari. Kwa hiyo na mtoto na yeye utakuwa daktari. Kwa hiyo amekuwa daktari kwa sababu baba alimwambia hapa kwenye udaktari itakuwa ni position nzuri. Na kuna wengine amekuwa yeye ni nurse kwa sababu hivyo na hivyo na hivyo. Lakini mimi imekuja kuwa hivi kwa sababu nilichagua mwenyewe. Ambapo kuna fursa zingine nilizikataa kwa ajili niweze, nilitamani, nilipenda mimi katika maisha yangu nilipenda kutimiza ndoto zangu. Nilipenda kwamba niwe mimi kama mimi nilivyo. Niwe na utofauti. Na kila siku mimi huwa maisha yangu huwa napenda kuwa peke yangu. Katika kutenda vitu vyangu napenda kufanya vya tofauti, visiwe vyenye kufanana. Lakini pia tunaangalia hata ndani ya familia ili pawe na mabadiliko, lazima kila mtu afanye, aibuke mwenye kufanya vitu vya tofauti. Na hata watoto, mwingine atazaliwa na masikio marefu. Hey jamani, mtoto wa masikio marefu, huyu atazaliwa na pua fupi. Kwa hiyo kuna kuwa na utofauti. Na maendeleo ili yaweze kutokea katika jamii, ndani ya familia, ndani ya taifa na